Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha Simba ni kuhusiana na Simba kutangaza jambo kubwa siku ya leo, ambapo siku ya leo watakwenda kumtambulisha mchezaji mpya ambaye wamemsajili ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Ifahamike, Simba kwa sasa malengo yao ni kupata kiungo mmoja mkabaji, kupata kiungo mmoja mshambuliaji, kwa mujibu wa taarifa ambayo Pablo Franco Martin, kocha mkuu wa kikosi cha Simba, ambaye aliweza kuipeleka katika uongozi wa Simba. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba Simba mpaka sasa wamenasa sahihi ya mchezaji mmoja wa kimataifa. Hapa tukienda kumwongelea Clatous Chama, the Triple C Mwamba Lusaka, ambapo mchezaji huyu alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya RS Berkane iliyopo nchini Morocco, lakini kutokana na mazingira kutokuwa rafiki, kutokupata namba mara kwa mara ndani ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane, basi kumeweza kumwondoa mchezaji Clatous Chama na kurejea ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo taarifa rasmi ni kwamba Simba imeweza kukamilisha usajili wa mchezaji Clatous Chama, raia wa Zambia aka Triple C, ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya RS Berkane na alihudumu ndani ya kikosi cha Simba kwa takribani miaka mitatu na alikuwa na mafanikio makubwa sana. Sasa mara baada ya Chama kukamilisha usajili wake, kwa hiyo Simba siku ya leo wameweza kutangaza jambo kubwa. Kwa hiyo huenda siku ya leo wakamtambulisha Chama. Kwa mujibu wa ripoti ya kocha Pablo Franco Martin kwamba Simba hawana mpango wa kuongeza wachezaji wazawa, lakini wana mpango wa kupata kiungo mmoja mkabaji na kiungo mmoja mshambuliaji, na mshambuliaji tayari ni Clatous Chama ambaye inavyosemekana Simba wamemalizana naye na tayari mchezaji huyo mwenyewe ameweza kuridhia kurudi ndani ya kikosi cha Simba, na taarifa zinasema tayari ameshanunuliwa gari kwa ajili ya kuja kutembelea katika ardhi ya Tanzania, bila kusahau mwamba huyu wa Lusaka. Tayari kuna mchakato wa mtoto wake kuhamishwa kutoka katika nchi ya Zambia kuletwa Tanzania kuja kusoma moja ya shule kubwa hapa Tanzania, na taarifa zinasema Chama yeye mwenyewe ameweza kuridhia kurejea ndani ya kikosi. Kwa hiyo huenda siku ya leo Simba wakamtambulisha Chama. Ukiachana na Cheiki Muokoro kutokea Ivory Coast, ukiachana na Sharifu Eladin Shibobo kutokea Sudani, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Udo Etop David, ambapo wachezaji hao wamekuja kufanya trial na kocha wa Simba Pablo ni jukumu lake kuangalia mchezaji gani ambaye atamfaa, na kama ataridhiwa na wachezaji hao basi itakuwa ni ngumu kwake kumtoa mchezaji mmoja wa kigeni ili aweze kumwingiza mmoja. Ni jukumu hilo la uongozi ambalo limeweza kumwachia mchezaji limeweza kumwachia kocha Pablo Franco Martin kuamua yeye mwenyewe sasa ni mchezaji gani anatoka na wapi kati ya watatu wanaingia. Vile vile Chama amesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, atakwenda kuchukua namba ya Duncan Nyoni ambaye ni raia wa Malawi, ambapo Simba waliweza kumvunjia mkataba kutokana na kutokuridhishwa na kiwango chake, na taarifa zinasema Simba anarejea ndani ya kikosi na atavaa jezi namba 17 kama kawaida, huku Pape Ousmane Sakho ambaye kwa sasa anavaa jezi namba 17 ndani ya kikosi cha Simba atapewa jezi namba 10 ambayo kwa sasa kwa zamani ilikuwa ikivaliwa na Ibrahim Ajibu. Kwa hiyo Simba siku ya leo wameweza kutangaza jambo lao kwamba wanakwenda kumtangaza mchezaji mpya, na mchezaji huyu si mwingine ni Clatous Chama, the Triple C Mwamba Lusaka, ambaye ana maisha ya furaha ndani sana ya kikosi cha Simba na anafurahia sana kurejea katika kikosi cha Simba. Hata Pascal Wawa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumkaribisha mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chama na kuandika kwamba always ready, akimaanisha kwamba kila wakati Chama ni mwekundu. Kwa hiyo kwa sasa anarejea tena katika nyekundu na nyeupe, yani jezi ya Simba hiyo. Kwa hiyo kwa upande mwingine, siku ya leo Simba ametangaza jambo kubwa, huenda Chama muda wowote kuanzia sasa akatambulishwa. Ukiachana Chama, tayari Simba vile vile wamemalizana na Moses Phiri, kiungo mshambuliaji kutokea katika klabu ya Zanaco iliyopo katika nchi ya Zambia, na mchezaji huyu Mzambia huyu Moses Phiri inavyosemekana amesajiliwa na Simba, lakini atajiunga na Simba katika dirisha kubwa la usajili kwa sababu Zanaco bado wana matumizi na mchezaji Moses Phiri. Ukiangalia ni mchezaji ambaye anaipa safu ya ushambuliaji ya Zanaco nguvu. Kwa hiyo kwa upande wao wameweza kumsajili Simba, lakini atatambulishwa katika dirisha kubwa. Lakini siku ya leo Simba wana jambo lao, huenda wakamtambulisha mchezaji Clatous Chama kwa sababu hii ni surprise kwa wana Msimbazi wote. Kupitia kwa Abbas Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, ameweza kuthibitisha hilo na kusema kwamba kuna makubwa Mbeleni anakuja. Kwa hiyo huenda siku ya leo kubwa hili ni Chama kutua katika klabu ya soka ya Simba. E bwana, kama ni mdau wa Simba nenda sehemu ya comment pale, ka comment tuambie kwa upande wako ujio wa Simba, ujio wa Clatous Chama ndani ya kikosi cha Simba umeupokea vipi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.